Shukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Morning Trumpet inaendelea. Asante. Mimi ni Faraja Sendegeya. Hapa studio nimemwalika Abbas Mwalimu, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na ya kisiasa. Kubwa ambalo linatukutanisha naye hapa ni kuangazia hali ya Yemen na nafasi ya Umoja wa Mataifa katika masuala mazima ya kumaliza migogoro inayojitokeza katika nchi tofauti tofauti. Naam, Abbas, habari asubuhi.
Salama salama.
Karibu sana.
Asante sana.
Kabla hatujaenda kwenye nafasi ya UN na kilichotokea, si vibaya tukifahamu kidogo Yemen.
Mm.
Yemen nafahamu ni nchi ambayo ukiangalia haraka katika ramani utaiona inapakana na Afrika, lakini ikitenganishwa na tunaweza ita mlango bahari hivi namna hii, katika ile pembe ya Afrika na ncha ya kwa maana ya peninsula ya Russia, si ndio?
Ndio. Sahihi kabisa. Sahihi.
Yemen, tuambie kuhusu Yemen.
Yemen kihistoria ni, unajua ukiangalia Yemen ni nchi ya Waarabu wa asili ile na Saudi Arabia ambao awali ilikuwa ikiitwa Hijaz. Saudi Arabia ile ni jina lilikuja baada ya mfalme ule Saudi alipoamua kuibadili kuipa ile nchi jina ambalo linafanana na yeye, akaita Saudi Arabia, lakini awali ilikuwa ikiitwa Hijaz. Sambamba na Yemen, hizi ndio nchi ambazo zina Waarabu wale wa asili kabisa, kwamba walikuwepo pale miaka mingi, tofauti na hao wengine ambao wamechanganyika, wametoka maeneo mengine wakaenda wakatengeneza jamii pale. Na kama ulivyosema, wao walikuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara wa mwanzo kabisa wa Kiarabu kuja nchi za Afrika. Hata ukiangalia hapa mfano nchi kama Tanzania, ukiangalia jamii kubwa ya Waarabu ambao wamezaliwa hapa, wale asili yao wengi ni wanatoka Yemen. Kwa hiyo unaweza ukaona ni watu ambao walikuwa na historia kubwa. Lakini miaka karibuni Yemen ilikumbwa na changamoto hii ya tunasema Arab Uprising, ile vuguvugu la mabadiliko katika nchi za Kiarabu ilianza 2011. Haikuwa kubwa sana mpaka pale tulipoona nchi ya Saudi Arabia imeingia mwaka 2015 katika sasa kuhakikisha na yenyewe inapambana na wale waathi wa Houthi ambao walikuwa sasa walichukua hadi ule mji wa Sanaa wenyewe, mji mkuu wa Yemen. Kwa hapo ndipo changamoto ya kinachotokea leo kilianzia kabisa. Sasa ukubwa ni uwepo wa Saudi Arabia katika nchi ya Yemen, lakini pia uwepo wa nguvu za nchi nyingine ambazo zinaonekana zina mkono wake katika nchi ya Yemen kama Irani na Marekani. Kwa ndio imepelekea mpaka leo hii tunaona Umoja wa Mataifa umeamua kuunda commission ambayo ilikuwa iko chini ya Bwana Martin Griffiths, ambaye sasa alikuwa ameenda kule kwa lengo la kuangalia hali ilivyo na hatimaye sasa kuwaomba wale makundi kinzani yale kukutana Geneva na kuweza kutatua mgogoro uliokuwepo katika Yemen.
Kundi la Houthi hasa wao wanataka nini? Maanake wamekuwa wakiipinga serikali kwa muda mrefu.
Kikubwa wao wanachokipinga katika Yemen ni uingiliaji wa nchi kama Saudi Arabia, kwa sababu unajua Saudi Arabia imekuwa ina ushawishi mkubwa katika serikali iliyopo madarakani sasa ya Yemen.
Tulipokuwa tukiangalia ramani wakati imewekwa pale ramani katika duara pale ndio Yemen yenyewe na mji wake wa Sanaa.
Ndio.
Kwa juu kidogo ya kile kiduara chekundu ndio Saudi Arabia unayozungumza, si ndio?
Ndio.
Nini kinatokea kati ya Yemen na Saudi Arabia hasa?
Yemen ukitazama katika ramani unaona kabisa ni eneo muhimu kimkakati, kwa maana ya unajua katika mahusiano ya kimataifa hizi nchi ambazo zimezungukwa na bahari na milima huwa ni nzuri kimikakati, hasa ya kiulinzi na kiusalama.
Ni kimkakati.
Kwa hiyo kwa Yemen kwao wanaitazama hii Saudi Arabia wanaitazama Yemen kama eneo lao la kujilinda, lakini pia sio Yemen, sio Saudi Arabia peke yake, bali kuna ushawishi wa nchi kama Marekani, kwa sababu ukiangalia Marekani ndio Marekani ina ushawishi mkubwa sana pia katika nchi ya Saudi Arabia.
Maana pande zake zote tatu zimezungukwa na bahari.
Kwa hiyo unaweza ukaona maslahi ya Saudi Arabia katika Yemen ndio maslahi ya Marekani katika Yemen, kwa maana ya kwamba nchi hii ukiiacha ama Marekani wakiiacha Saudi Arabia ikapotea kwa maana ya ikashindwa kuishika hii Yemen, maana yake kuna mataifa mengine yanaweza akaja kuathiri nao. Kwa mfano ukisoma National Security Strategy ya Marekani ya mwaka 2017 wameeleza, ukisoma ukurasa 52 walieleza vizuri kwamba kwao nchi ambazo zinawatia shaka kabisa katika ulimwengu wa sasa ni nchi ya China na Russia. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe kinachotokea hapa ni kujaribu kuhakikisha wanayashika haya madola mengine ambayo yana maeneo ya bahari ili kuondoa ushawishi wa mataifa haya. Kwa mfano ile National Security Strategy ya Marekani wamezungumzia kwa kina eneo hili la nani tunasema Gulf, kwa maana ya nchi za Ghuba hizi. Wameeleza namna gani wanaweza Kuhakikisha wanashirikiana na nchi zile ambazo ni marafiki zao kama Saudi Arabia, kama zilivyo Umoja wa Falme za Kiarabu, kuhakikisha yale maslahi yao yanaimarishwa katika eneo. Kwa hiyo unaweza ukaona kama unaiona pale inayopambana katika Yemen kama Saudi Arabia, lakini kumbe kuna mkono wa mataifa makubwa ambayo yameshajieleza katika sera zao za nje kwamba sisi tutahakikisha maslahi yetu yanalindwa katika eneo hilo. Kwa hiyo ni mgogoro ambao hauhusishi nchi moja tu, kwa maana mgogoro wa ndani ya Yemen wenyewe, kwa maana kundi la Houthi na serikali ile ya Yemen, bali kuna nchi nyingine kama Irani, kuna nchi kama Marekani, kuna nchi kama Saudi Arabia ambazo ndizo ambazo zinachochea kuisha kwa mgogoro huu katika nchi ya Yemen. Kwa hiyo ni swala sio dogo, na ndio maana tumeona kwamba hawa waasi wa Houthi waligoma kupanda ndege. Kwanza walianzia hapo, wakasema sisi hatutaki hiyo ndege. Kwa nini? Kwa sababu ni ndege ya UN. Sasa ukitazama UN ni nani? Unazungumzia UN ambayo ina mkono wa Marekani na wao ndio hawaiamini. Kwa hiyo wakaona kabisa tukienda huku maana yake sasa ni kama tunamezwa. Na ubaya katika
Labda kuweka kumbukumbu sawa, kitu gani kilichotokea mpaka kundi la Houthi wanaipinga serikali ya Yemen wakakataa kupanda ndege ya UN? Tuweke kumbukumbu sawa kwa faida ya watazamaji.
ilikuwa ni kwenda kwenye kufanya usuluhishi wa mgogoro ule. Alikuwa ni UN walituma ndege. Walituma ndege kule Yemen ikiwa pamoja na mwakilishi huyu wa UN kwa maana ya Martin Griffiths, yeye akiwa amewaomba kwamba wakutane Geneva kwa ajili ya kusuluhisha kile kinachojiri, kwa sababu changamoto iliyokuwepo katika migogoro sio kingine ni kwamba wanaoteseka ni akina mama na watoto. Na hivi karibuni
By the way, haya ni majengo yanayoonekana majengo ya kiasili ya Yemen, mji wa Sanaa.
ndio ya Yemen, na ndio maana nimekwambia Yemen ni miongoni mwa nchi za Kiarabu zile za asili, kwa sababu hata majengo yake mengi ukiyaona unaona kabisa ni ile Uarabu, nchi za Kiarabu za asili kabisa.
Utayaona
Kwa hiyo kikubwa kinachoathiri katika nchi hii ni hilo kwamba mgogoro huu umegubikwa na mikono ya mataifa makubwa. Sasa hawa waasi wa Houthi wenyewe walitazama hilo wakaona, sisi hatuwezi kwenda Geneva kwa sababu hatuna imani na Umoja wa Mataifa, kwa sababu hii ndege yao hatujui, labda inawezekana imani yao imewaaminisha kwamba labda kuna vitu wamewekewa, ama waliona kabisa kwamba inawezekana kwenda huku, tayari wanatengeneza ushawishi kwao, wakaona kwa nini sisi tusiende na ndege yetu?
na UN.
Kwa hiyo waligoma kuenda, lakini mimi ninajenga picha waligoma kuenda kwa nani, na ilishindikana kufanyika hile kutokana na hilo la wao kutokuenda.
Waligoma kwenda kabisa, walikwenda na ndege.
Kwa hapa swala sio kuenda, swala unaona kabisa Umoja wa Mataifa unapoteza ushawishi.
Sasa ngoja kidogo Abbas, kuna jambo la kutafakari kidogo.
Ndio.
Houthi wanaweza, unajua katika kwenda kwenye mazungumzo mnaweza mkawa na maoteo kwamba kinachokwenda kutafutwa ni suluhisho, lakini katika mlengo upi, si ndio?
Ndio. Ni nini? Upi? Sahihi kabisa.
Na kwa hivyo ukiona hiki kinachokwenda kujadiliwa na hasa anayeshiriki kutafuta suluhisho hata kufeva, unaweza ukakataa kushiriki mazungumzo.
Ukakataa kabisa.
Sasa je, na Houthi wamekataa kwenda kwenye mazungumzo au wamekataa kupanda ndege au kwa sababu UN ndio inahusika? Muhimu sana
Kule wao kimsingi wao wanaonesha kutokuridhika na wanachokifanya Umoja wa Mataifa, kwa sababu kule mimi sidhani kama kupanda ndege ilikuwa ni kukataa ndege ilikuwa ni sababu.
Umoja wa Mataifa.
Wangeweza kupanda ile ndege na wakatoa wanachokiona wao, tunapanda nyingine.
Au angesema sasa hatupandi yenu tunapanda nyingine.
Lakini hapa ni katika namna ya kuonesha kwamba hatukubaliani na Umoja wa Mataifa ulivyo.
Ni aina fulani ya mgomo.
Lakini ukiangalia kimsingi ni ukweli ulio wazi, Umoja wa Mataifa ina changamoto kubwa na ndio inayopelekea kabisa migogoro mingi kutokutatuliwa duniani. Chukulie mfano, ukiacha huu wa Yemen, tatizo la Umoja wa Mataifa, umesema hapo kwa nini?
Kwa nini?
Tatizo la Umoja wa Mataifa sio Umoja wa Mataifa yenyewe kwa maana ya uwepo wa zile nchi, bali ni lile Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Hili ndio tatizo la Umoja wa Mataifa katika maamuzi yake, kwa sababu lenyewe ndio linasimamia msingi kabisa wa haki na usalama duniani, na ndio limepewa mamlaka ya kuweza kutoa maamuzi juu ya haki na usalama duniani, kwa maana ya kuchunguza kinachojiri na kutoa mapendekezo. Sasa ubaya wake ni kwamba namna Baraza la Usalama lilivyoundwa ndio inatoa tafsiri kwamba haliwezi kufanya kazi vizuri, kwa sababu lina wanachama 10. Katika hao wanachama 10, wanachama watano ni wa kudumu. Kwa unawazungumzia Marekani, unawazungumzia Wafaransa, unawazungumzia Wachina, unawazungumzia Warusia na Waingereza, ambao wao wanahakikisha wanasimamia maslahi yao ya taifa katika Umoja wa Mataifa.
Nchi zao.
Hatufahamu, watu wengi tunapaswa kufahamu kwamba Nchi yoyote, kitu cha kwanza inapoingia katika taasisi yoyote ama mahusiano yoyote ni kuhakikisha inapigania maslahi yake ya taifa. Kwa hiyo hata wanapokuwa katika Baraza la Usalama, endapo nchi ambayo inaenda kusuluhishwa wao ndio wana maslahi nayo, pengine ile nchi labda Umoja wa Mataifa unataka kuidhinisha uingiaji wa kibinadamu, sidhani kama hili linaweza likafikiwa kwa sababu tayari wao wana maslahi nayo. Kwa hiyo namna Baraza la Usalama lilivyo na namna upigaji kura wake wa kufanya maamuzi, hapo ndio unaweza ukaona changamoto, kwa sababu hawa wengine hawa 10 katika wale 15, ukiacha hawa watano wa kudumu, hawa 10 wanachaguliwa kwa mtindo wa mzunguko baada ya miaka miwili miwili. Lakini pia katika hilo maamuzi yao hayana athari. Ili maamuzi ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa yafanyike, inatakiwa angalau kura 9. Katika kura hizo 9 isitokee hata kura moja ya wale wanachama wa kudumu ikasema hapana, hilo swala haliwezi kufikiwa.
Ikakosekana.
Na sio kura 9 tu, ina maana inawezekana ikawa 14 zikapiga ndio, lakini katika hao 14 wale watano mmoja wao akisema hapana, hakuna kitu.
Basi
Nachukulia dhana nyingine kwamba inawezekana hawa 10 wote hakuna majority, hawa 10 wote labda wakisema ndio, hawa ambao non permanent, hawa sio wa kudumu, hawa huku wakasema hapana, hawa huku wana nguvu.
hiyo inakuwa hakuna majority tena.
Sasa unaweza ukaona ni baraza gani la usalama liko katika namna hiyo. Kwa hiyo ni mimi nadhani ni kama jukwaa ambalo wamelitengeneza wao kwa ajili ya kulinda maslahi yao kuliko kutetea maslahi ya dunia, nchi nyingine duniani.
Limekaa kimaslahi zaidi.
Na hii ndio unaweza ukaona mfano ukiacha hii ya Houthi, mkataba wa JCPOA haikuwa, mimi kwa mtazamo wangu sidhani kama ilikuwa kuna haja kwa nchi kama Marekani kujitoa wakati kulikuwa kuna namna ya kuweza kurekebisha mkataba kama ule na wao kuhakikisha maslahi yao yanalindwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kinachotokea duniani ni kutokana na changamoto zenyewe za muundo wa Umoja wa Mataifa na hasa Baraza la Usalama. Lakini pia licha ya hivyo, Baraza la Usalama kwa maana hii katiba ya Umoja wa Mataifa yenyewe kwa maana ya UN Charter nayo ni tatizo. Tatizo katika usuluhishi wa migogoro. Mimi nakupa mfano tu changamoto ndogo, ukisoma ibara ya 53, ibara ya 77 na ibara ya 107 nafikiri inazungumzia enemy state. Toka vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia mpaka leo unazungumzia enemy state. Enemy state kwa maana ya mataifa asi. Mataifa asi ni yepi? Yale yaliyokuwa yakipingana na hizi nchi ambazo zimesaini nani ya Umoja wa Mataifa. Unawazungumzia Ujerumani, unawazungumzia Waitaliano, unawazungumzia Japan. Inakuja dhana gani kichwani unapoizungumzia Ujerumani kama nchi asi toka kipindi hicho mpaka leo hii? Na ubaya zaidi inazungumza kabisa, ukiangalia ile chata yenyewe kwamba nchi yote inaweza ikaamua kuishambulia nchi ambayo inaitwa enemy state, kwa maana nchi asi. Hata leo hii Marekani ikiamua, tuchukulie mfano, anasema tunaishambulia Ujerumani kwa sababu ni nchi asi, wanaweza kuishambulia. Hii huwezi ukasema ni mwongozo wa Umoja wa Mataifa.
Ni baraza.
Kwa hiyo changamoto ziko humo. Kwa hii migogoro inayotokea ni kutokana na hayo maslahi yao wanajaribu kuhakikisha wanayasimamia. Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri ili migogoro hii na huku kutokuaminiwa kwa Umoja wa Mataifa kubadilike sasa, ifike mahali sasa jamii ya kimataifa ikae na kubadilisha hili. Sio hilo tu, mimi nafikiri angalia juzi nchi za Ethiopia, Eritrea na Somalia na Djibouti zimeamua kukaa chini zenyewe na kusuluhisha migogoro yao ya kimipaka.
Migogoro yao.
Hapa hii tafsiri ni ile ile kwamba tunaanza kupoteza kuiamini Umoja wa Mataifa.
Kwamba tunaweza kusuluhisha.
Tunaweza kutatua migogoro yetu wenyewe. Ukisoma ripoti ya Umoja wa Mataifa kinachojiri Kongo, Umoja wa Mataifa imesema haiwezi kuendelea kuwahudumia wale tunasema waasi waliokuwa wametoka Rwanda wameingia Kongo kipindi kile. Lakini tujiulize, kama Umoja wa Mataifa ingekuwa umeingia kwenda kusuluhisha mgogoro wa Rwanda mwaka 94, wale wasingekuwepo, kwa sababu wale ni zao la tukio lililotokea 94 na migogoro. Kwa hiyo unaweza ukaona tatizo ni nini? Tatizo haya mataifa makubwa yanayokuwa katika Baraza la Usalama yanahakikisha yanalinda maslahi yao. Kwa hiyo pale wanapoona hakuna maslahi yao, basi hawawezi kuingia. Angalia mgogoro mwingine uliokuwa nani wa Rohingya. Ni mgogoro ambao uko wazi, ulikuwa kila mtu aliyeona pale anajua kabisa. Sababu tunapozungumzia haki, kuna taasisi ambazo zimepewa wajibu wa kulinda haki kwa maana ya dola. Dola linapokiuka wajibu huo wa kulinda haki, ndipo hapo uingiaji wa kimataifa ni kwa tafsiri ya kimataifa kabisa kwamba jamii ya kimataifa inaweza ikaingia. Sasa kilichotokea Rohingya kule Burma ama Myanmar ni hicho kwamba jeshi lilikuwa likiwashambulia raia. Fikiria ilitokea mwaka jana mwezi wa 8, wamekuja kufanya uchunguzi mwaka huu mwezi wa 8. Haileti maana, mwaka mzima nchi watu wameteketea.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa sababu nini? Kuna mkono wa mataifa makubwa. Kumbuka yule kiongozi wa nchi ya Myanmar, yule mama alikuwa akipigiwa chapuo mpaka akaenda Umoja wa Mataifa akatoa nani hotuba. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa sababu ya uwepo wa mataifa makubwa na maslahi na nchi ile yakaamua kukaa kimya, na hakuna hata nchi kubwa iliyotoa kauli kulaani kilichotokea kipindi kile isipokuwa Uturuki peke yake ndio ambayo ililaani na ikaomba kabisa Umoja wa Mataifa ukae kuchunguza kinachojiri kule. Kwa hiyo tatizo la migogoro kama hii inafika mahali waasi kushindwa kuiamini Umoja wa Mataifa ni kutokana na wenyewe unavyofanya kazi zake, kwamba umekuwa ukifanya kazi kwa kuangalia wapi wananufaika napo na wapi hawanufaiki napo. Na ndio maana umeona sasa hata nchi za Afrika zimeanza kuto kuiamini Umoja wa Mataifa, na hili pia litaweza likafika mbali sasa dunia nzima ikaacha kuiamini Umoja wa Mataifa.
Umetoa mifano mingi sana inayoashiria Umoja wa Mataifa na hasa baraza lake la usalama linavyofanya upendeleo na kuvutia, kuamba ngoma kwa kuvutia kwake zaidi. Tafsiri yake ni kwamba sasa Umoja wa Mataifa hauna maana, sio?
Haiwezi kuwa ukakosa maana, kwa sababu yapo maeneo ambalo yamefanikiwa, kwa sababu unapozungumzia Umoja wa Mataifa sio ni Umoja wa Mataifa peke yake, bali hata taasisi zake. Kwa hiyo kuna taasisi ambazo zimefanikiwa, kwa mfano Shirika la Afya Duniani, WHO, tumeona nchi zimekuwa zikipata misaada mingi. Kwa hiyo na tafiti mbalimbali za afya zimekuwa
Kwa hiyo tunapozungumzia Umoja wa Mataifa tunazungumzia baraza lenyewe la usalama,
katika masuala ya migogoro ni Baraza la Usalama ndio linahusika.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa
Lakini unapozungumzia Umoja wa Mataifa wenyewe una taasisi zake kwa ujumla wake.
kwa ujumla wake.
Tukumbuke hata hayati Kofi Annan alianza kuwa kama afisa upande wa fedha wakati anaingia mwaka 62 anaingia Umoja wa Mataifa, alikuwa WHO. Na huyu Antonio Guterres ambaye yuko sasa, huyu yeye alikuwa nani? UNHCR. Yeye ametoka UNHCR ndio akaenda kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni taasisi ambazo zote ziko chini ya Umoja wa Mataifa, zinafanya kazi vizuri. Lakini tujiulize mfano, uwepo wa UNHCR ni kutokana na migogoro, kwa maana watu wanakimbia wanaenda kukimbilia nchi nyingine. Sasa hapa ndipo tunapaswa kuangalia nani anasababisha migogoro katika nchi hizi za nani, nchi zetu hizi. Sasa mimi najaribu kufikiria kama waasi wanapata silaha, wanazipata kutoka nchi gani? Kwa nini kusizuiwe hizi silaha zikawafikia waasi? Kwa maana ya sasa kabisa ile biashara ya uuzaji wa silaha kwa makundi ya waasi ikapigwa marufuku. Lakini utaweza kuona kwamba mataifa haya haya kwa ripoti ya taasisi ile ya Stockholm SIPRI ya mwaka 2017 imeonyesha mataifa yote ambayo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ndio yanaongoza kwa uuzaji silaha duniani, kwa maana ya Marekani ikafuatiwa na Urusi, ikafuatiwa na Uingereza, ukiacha Ufaransa na China. Kwa unaweza ukaona inawezekana vipi hawa ambao wanauza silaha kwa makundi haya ya waasi na baadhi na taasisi nyingine yakawa ndio sehemu ya utatuzi wa mgogoro wao, biashara yao itafanyika vipi? Kwa ugumu unakuja hapo.
Bas, hoja ambayo inatuleta pamoja ni kilichotokea katika swala zima la utatuzi wa mgogoro wa Yemen, ambapo waasi wa tunawaita waasi, sio?
Ndio. Wanajulikana kama waasi wa Houthi, wanaoipinga serikali sahihi kabisa.
Wanaoipinga serikali ya Yemen, Houthi, kukataa nafasi ya Umoja wa Mataifa katika usuluhishi wa mgogoro wao wa muda mrefu sasa.
Ndio.
Tunaiangalia tafsiri hii kama kupotea kwa mvuto wa Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Kwa mtizamo wako wa kidiplomasia, hilo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likipoteza huo mvuto, tafsiri yake nini?
Kimsingi tafsiri yake itakuwa ni fupi tu kwamba kila mtu sasa anaweza kujiamulia mambo yake mwenyewe.
Mambo yake mwenyewe. Okay, kabla hujaendelea, tumekuwa tukishuhudia migogoro katika hii dunia mpaka watu wanasema si mahali salama pa kuishi, kwa sababu kila wakati kuna aina fulani ya mgogoro katika nchi hii na hii na hii, na panapotokea mgogoro katika nchi moja, mgogoro huo huo unaweza ukaathiri nchi nyingine, au nchi nyingine imeshiriki katika mgogoro ule, si ndio?
Ndio. Ndio. Lazima utokee. Nchi nyingine sahihi. Katika mgogoro huu. Ndio.
Kwa hivyo kama Umoja wa Mataifa umekuwepo kwa maana ya Baraza la Usalama, lakini migogoro imekuwepo, baadhi ya nchi sasa zinaanza kusema inaanza kupoteza mvuto. Nini mtizamo wako?
Ni kweli. Unajua kubwa ni kuja kwa mataifa mengine ambayo nayo yanaonekana yana nguvu Kwa mfano unazungumzia nchi kama za BRICS, maana ya Brazil, India, China yenyewe na Russia na nchi ya Afrika Kusini.
Yana nguvu. Na Afrika Kusini
Kwa hiyo hapa ndipo unaweza ukaona kwamba kumbe Baraza la Usalama au Umoja wa Mataifa wenyewe unaanza kupoteza mvuto kutokana na uwepo wa nchi nyingine. Na tukumbuke hata wakati anatoa hotuba yake katika mkutano wa FOCAC, mfano rais wa China alizungumzia hilo swala. Amesema katika ile hotuba anasema miaka ya karibuni tumeshuhudia kuongezeka kwa kitu ambacho anasema yeye kwa lugha ya Kiingereza power configuration, ambayo imepelekea kuwepo na balance of power, kwa maana ya msawazo wa nchi za nguvu katika dunia, kwa maana nchi moja pekee ndio yenye nguvu kuliko nchi nyingine.
wa nguvu. Kwa maana yake kulikuwa kuna nchi zenye nguvu zaidi kuliko nchi nyingine, lakini sasa naona nguvu inatawanyika
Kuna nchi zinatokea ambazo na zenyewe zinaonekana kuja kuwa na nguvu sawa. Kwa maana hiyo alikuwa anazungumzia kilichojiri mwaka 91 baada ya Marekani kuwa imeshinda vile vita vya Gulf kati ya nchi zile mbili, Iraki na Irani, ambapo yenyewe iliweza kutatua ule mgogoro kwa kutumia mabavu.
ikiwemo China yenyewe
Ndipo sasa Marekani kipindi kile Bushi mkubwa ule akaitangaza Marekani kuwa ndio dola kiranja duniani, kwa lugha ya Kiingereza anasema hegemony power.
superpower
Hiyo kwamba dola kiranja, na akasema kwamba kwa lugha ya Kiingereza akasema this is a new world order, hii ndio mfumo mpya wa dunia. Kwa hiyo ukiangalia alichokizungumzia Rais Xi Jinping, alikuwa anawakumbusha Wamarekani kwamba ule ushawishi wenu sasa unapotea.
umekwisha.
Ndio akasema kwamba kuongezeka kwa nchi nyingine ambazo zina nguvu duniani, hii sasa inaleta maamuzi ya dunia. Akasema katika order, katika hii balance of power inapelekea sasa maamuzi ya kidunia kuwa katika hali ya msawazo, kwa maana sasa sio ushawishi pekee wa Marekani bali kuna ushawishi wa nchi nyingine, na hili liko wazi, nchi nyingi za Afrika sasa hivi zinaelekea China. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kabisa kumbe kinachojiri katika Umoja wa Mataifa ni kutokana na kuja kwa mataifa mengine, kwamba inakuja na nguvu.
Japo wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni mbinu za China kuitawala Afrika kwa mpigo.
Inawezekana, lakini hatuwezi tukasema hivyo kwa sababu wao wamejikita zaidi katika eneo la uwekezaji. Lakini ukiangalia hata Marekani wenyewe wanaiona Umoja wa Mataifa kama sasa hivi sio kitu kikubwa kwao. Kumbuka hivi karibuni Marekani imejitoa katika baraza lile la haki za binadamu ambalo ndio liliteua ile kamati tunasema fact finding mission, kamati ya kutafuta nini kilichojiri katika Rohingya. Hii commission tunasema Human Rights Commission ya Umoja wa Mataifa, Marekani imejitoa. Maana yake ni kwa kifupi haiamini uwepo wa Umoja wa Mataifa kwa sababu ishaona inaanza kupoteza ushawishi. Na ndicho hichi kinatokea kwamba Marekani ina mchango mkubwa sana katika Umoja wa Mataifa, kwa maana hata mchango wa kifedha. Sasa kuanza kujitoa hata katika kamisheni kama hizi, tafsiri yake yenyewe imeona kabisa ushawishi wake unaanza kupotea. Na ndio haya unaona kabisa baadhi ya migogoro duniani nchi zinaamua kuto kukubali, kama hivi waasi hawa Houthi wanaamua sasa kusema sisi hatutaki kupanda ndege ya Umoja wa Mataifa kwa sababu hatuamini Umoja wa Mataifa. Hiyo ndio tafsiri fupi kwamba Umoja wa Mataifa wenyewe hatuamini. Angalia nchi za Kiafrika zenyewe sasa hivi zinajaribu kujitathmini kutokea ndani. Kilichotokea Zimbabwe kingeweza kufika mbali kama viongozi hawa wa Kiafrika wasingekuwa na mtazamo chanya, lakini umeona wametatua mgogoro wao wa ndani wenyewe. Kwa unaweza ukaona kwamba kumbe sasa hivi dunia mtazamo wake na mwelekeo unaenda tofauti kutokana na kupoteza ushawishi au mvuto kwa Umoja wa Mataifa, na hasa kupoteza ushawishi kwa nchi ya Marekani katika Umoja wa Mataifa. Kumbuka swala lingine ambalo liko wazi, hivi karibuni Marekani ilihamisha ubalozi wake kutoka Tel Aviv kwenda Yerusalem, ambapo siku ile wanafanya kuhamisha ule ubalozi, wiki moja kabla watu zaidi ya 53 waliuawa katika nchi ile, nchi ya Palestine, kutokana walikuwa wakipinga.
Kwenda Yerusalem
Kuna nchi ambazo zilionyesha kuunga mkono ilichokifanya Marekani kuhamisha balozi zao. Nchi moja wapo ilikuwa ni Paraguay. Lakini hivi juzi Paraguay imerudisha ubalozi wake Tel Aviv, imetoa Yerusalem, imerudisha Tel Aviv. Tafsiri ni nini?
wamepishana tena.
Wameanza kuiona Marekani kama inapoteza ushawishi.
Marekani inapoteza ushawishi katika kipindi hiki cha Donald Trump ambaye pia anavutana vutana na watu wake ndani, au ilianza kupoteza tangu mapema?
Kimsingi imepoteza zaidi kipindi hiki, ingawa ilianza kupoteza miaka hii ya karibuni, kwa maana 2014 kuja mbele, hasa kipindi cha mwisho cha Rais Barack Obama, lakini sasa zaidi kipindi cha Rais Donald Trump, kutokana kwanza yeye mwenyewe ana migogoro ya ndani ya serikali yake ana migogoro.
Ya ndani.
Kumbuka hata kuingia kwake katika ikulu ya Marekani kumekuwa ni kwa kuchunguzwa zaidi.
Tume ya Mueller mpaka sasa hivi haijatoa matokeo ya kilichojiri. Lakini pia angalia hata alichokuwa akiongea juzi. Mimi ndio mara ya kwanza kumuona Rais Donald Trump amekuwa mpole katika hali ya kawaida namna ile. Alikuwa akizungumzia akiwaomba wapiga kura wale wakichague chama chake ili kishinde, kwa sababu wanasema Demokrati wakishinda watamuondoa madarakani.
Akitengeneza vitisho. Haya, turudi Yemen ambako ndio kitovu cha mazungumzo yetu na ramani yetu ikituonyesha pale Yemen na inavyopakana na Saudi Arabia.
Ndio.
Wapiganaji wa Houthi wanachotaka ni nini kitokee ili Yemen ifanye mambo yake yenyewe bila kuingiliwa na mataifa mengine ikiwemo Umoja wa Mataifa ambao wamewakataa?
Kimsingi wao kwanza hawaitaki ile serikali iliyopo madarakani, kwa sababu wameona ni serikali ambayo imekuwa kwao wanaamini kwamba ni serikali kibaraka. Lakini kubwa linalotoa tatizo ama changamoto kwa nchi hii ya Yemen ni kwa sababu wao
Na utaangalia ramani ikituonyesha kwamba kuna kipande kile cha kusini, kile kijincha kile cha kusini, kile kirasi chenyewe ndiko Houthi wamejikita, au kwa upande wa kaskazini.
ndio ndicho ambacho waasi wa Houthi wamekishikilia. Na ukitazama kile kirasi ni kisehemu mkakati, kwa sababu kipo karibu na bahari. Kwa hiyo ina maana biashara nyingi zinaweza zikapita pale, kama ni meli wakiamua kuzizuia wanaweza kuzizuia pale. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa nini hii nchi imekuwa ikitazama kwa jicho pana, kwa sababu ya eneo lile ambalo wameshikilia waasi sio eneo dogo, ni eneo kubwa sana kimkakati. Na mbaya zaidi kinachochangia hapa ni uwepo wa taifa kama Irani, kwa sababu inaelezwa kwamba nchi ya Irani imekuwa ikiwapa sapoti kubwa hawa waasi wa Houthi, na ndio ikafika mahali hata wakaweza kumtoa
Okay, turudi kwenye swali letu la msingi. Houthi wanataka nini?
Houthi. Wanachotaka ni kuondoa kwanza serikali ya Yemen iliyopo madarakani, kwa sababu wao hawaiamini. Wao wanaamini ikiendelea kuwepo wa Yemen wataendelea kutaabika, kwa sababu imekuwa ni kibaraka wa Saudi Arabia. Kwa hili ndio swala la msingi la hawa wa Houthi.
Ukiacha kwamba ni nchi ya kimkakati, imezungukwa na bahari, ina kitu gani kingine ndani ya nchi ile ambacho kinakuwa ni mvuto?
Kwanza ni nchi ya kihistoria kama nilivyosema, ina vivutio vingi vya kihistoria, kwa sababu ni miongoni mwa nchi za kale za Kiarabu zile za zamani kabisa, majengo, lakini pia ni nchi ambayo ina mafuta.
Tuliona hata majengo yake yale Old City of Sanaa.
Licha ya umaskini wake, lakini pia kama zilivyo nchi nyingi za Kiarabu ina mafuta ya kutosha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wao wanaitazama katika jicho hili kwamba hii nchi tukiweza kujisimamia wenyewe na bila kuingiliwa na mikono ya nchi nyingine duniani, tunaweza tukaimarisha uchumi wetu. Bahati mbaya toka miaka ya 2010 mpaka sasa Yemen imekuwa ni miongoni mwa nchi masikini duniani ambazo nafikiri iko zaidi ya nchi ya 155 kama sikosei katika nani ya dunia. Kwa unaweza ukaona kikubwa kinachochangiwa ni migogoro. Na nani anasababisha hii migogoro? Ni migogoro ya ndani, lakini ambayo ina mikono mataifa mengine. Kwa hiyo hawa waasi wanaona kabisa serikali iliyoko madarakani ikiendelea kukaa hawatoweza kufanikiwa kama wa Yemen. Kwa kikubwa wanachokitaka wao ni kuona namna gani wanaweza kukaa pembeni na kuhakikisha kwamba wanatatua, wanasimamia, wanaingia kwenye labda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ama ya mpito pasina kuwepo hawa viongozi waliokuwepo madarakani hivi sasa. Ndicho ambacho wao wanakitaka. Kumbuka yule kiongozi aliyeuawa, ilikuwa tatizo ni hilo kwamba wao walikuwa hawamtaki yule kwa sababu wanaamini alikuwa ni sehemu ya vibaraka hawa wanaotumika na mataifa kama Saudi Arabia. Kwa hiyo wao bado wanaamini uwepo wa serikali hii katika nchi yao hakutoendelea kupatikana
Sio mwendelezo wa ubinafsi.
kubwa. Sidhani kama ni ubinafsi, kwa sababu wao kama wanajaribu kuitazama Yemen kama nchi, naweza nikasema wanajaribu kuhakikisha wanasimamia maslahi ya Wayemeni wote.
Manake nikisema manake nikisema wewe hufai nafaa mimi, manake nini? Si ubinafsi? Au hata kama upo tunaweza kushirikiana kurekebisha yaliyoko ndani.
Sasa mimi inawezekana wao wakalifikiria hili kwamba sisi hatutaki huyu awepo, na huenda na sisi tuliokuwepo katika mstari wa mbele kupigania haya katika haya mapambano tukakaa pembeni, wakapatikana watu wengine. Kuliwahi kutolewa ombi kama hilo kwamba hawa ambao wanakinzana wana watu wao, wapatikane watu wengine mbadala wa kuongoza Yemen. Na ndio ambalo nafikiri hata Martin Griffiths alikuwa anataka kuliangalia hilo pale Geneva, kwamba basi sasa huu mgogoro ifike mahali nyinyi ambao mnaonekana mnakinzana, jaribuni kuweka maslahi yenu pembeni, wapatikane watu katika haya makundi yenu ya kuongoza nchi. Na hayo ndio sasa hapo bado yanaleta ugumu, kwa sababu kuna nchi ambazo zinaona akikaa mtu mwingine ambaye wao hawana maslahi naye hawawezi kunufaika. Kwa hii inatoa tafsiri, sio mgogoro wa Yemen tu, migogoro mingi duniani haiwezi kuisha kwa sababu hiyo, kwamba hawa wanaosuluhishwa wanakuwa wana network yao huko nje, ambao ile network ama ule mtandao unaamini kwamba asipokuwepo yule Sisi hatufanikiwi. Akiwepo yule sisi tutafanikiwa. Kwa wao watajaribu kushawishi kuhakikisha yule aliyeko madarakani anaendelea kuwepo ili sasa wafanikiwe. Kama mfano mwingine, mgogoro mwingine unaweza kufanana na huu wa Syria. Syria, Urusi haitaki Bashar aondoke kwa sababu anajua Bashar akiondoka wao hawatanufaika. Kwa wanang'ang'ania aendelee kuwepo ili waendelee kunufaika, na Marekani wao wanataka yule Bashar Assad aondoke.
Wao hawatakuwa na maslahi tena.
Kwa hiyo
Kupoteza mvuto kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, umejaribu kudadisi wao wenyewe kama mataifa yale matano yenye nguvu wanajisikiaje kuona kwamba ule ushawishi wao unapotea, au wanasema we don't care?
kimsingi kila taifa pale linajaribu kwanza kuhakikisha lenyewe hawajali, kwa kimsingi hawezi kujali ushawishi wao, kwa sababu wao wanachoangalia ni namna gani maslahi yao yanaweza yakaimarishwa na yakasimamiwa. Kwa hata wanapoingia pale, kama nilivyosema awali, wanaangalia katika mtazamo huo. Fahamu mfano nchi kama Ufaransa ina ushawishi katika Afrika pia. Ina ushawishi kwa baadhi ya nchi za huku tunasema kama Canada, kwa sababu ukiangalia Canada sehemu yenyewe, kwa mfano eneo la Quebec, Canada wazungumza Kifaransa tu. Kwa hiyo unaweza ukaona katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hizi nchi zenyewe hazijali kupoteza ushawishi ndani ya maamuzi ya Baraza la Usalama endapo maslahi yao bado yanaendelea kuwa juu, kwa maana ya hawapotezi maslahi yao. Endapo pale maslahi yao yanapotezwa, ndipo unaweza ukaona kwa kikubwa kinachofanya nchi hizi zianze kuona kwamba na kutojali, kwa sababu kwa mfano China yenyewe inajaribu kutumia mlango wa pili kuhakikisha kwamba okay, tumeshindwa kusimamia maslahi yetu katika kupitia Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa, kama vile ulivyoona walivyoshindwa kuilinda nchi ambao walikuwa wakiisimamia siku zote ya Korea Kaskazini katika Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa, lakini wakaona watafute mlango mwingine wa kuhakikisha wanatengeneza ushawishi kuikamata Afrika, nchi ambayo ina watu bilioni 1.2, kama si bilioni 1.3, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo wanatafuta ushawishi mwingine ambao huu wao sasa kutoka kwenye Umoja wa Mataifa hawajali kinachojiri mle, bali wanaangalia kama tunaweza kufanikisha maslahi yetu katika nchi nyingine duniani, hakuna haja ya kusumbuka na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kikubwa wao hawawezi kutazama ushawishi kupotea kwao endapo maslahi yao yataendelea kusimamiwa na kupiganiwa vizuri katika hizo nchi ambazo wanazishikilia.
Naam, nikushukuru sana Abbas Mwalimu kwa ufafanuzi na uchambuzi wa kina kuhusiana na mgogoro wa Yemen, na hasa tunapoangazia kupoteza mvuto kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa tunapoelekea kuadhimisha miaka 70 ya amani ya Umoja wa Mataifa wenyewe. Tunakuja na hii sura na kauli mbiu mwaka huu ya siku ya amani, anasema ni swala zima la amani lenyewe, yani kauli mbiu ni amani, wanasisitiza amani, lakini tunashuhudia tofauti hizi. Unafikiri nini kinaweza kufanyika sasa kutengeneza huo mvuto upya? Maanake kulivunja baraza au kufanya nini?
Umoja wa Mataifa unahitaji mabadiliko. Hilo ndio swala lililo wazi. Tukumbuke tangu walipofanya mabadiliko ya kutoka wale wanachama watano wa kudumu na kuongeza wanachama wengine 10 hao mwaka 95 nafikiri, mpaka sasa hivi hakujafanyika kitu kingine tena cha kuonesha mabadiliko. Lakini kuibuka kwa nchi kama hizi za BRICS tunasema kunatoa taswira mpya, na ndio ambao hata rais wa China amesema kwamba kunatakiwa uwepo ushawishi mpya ama nguvu mpya katika maamuzi ya Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa ama Umoja wa Mataifa wenyewe. Kwa mimi nadhani wangejaribu kutengeneza hili Baraza la Usalama likawa limegawanyika kikanda. Kwa maana Afrika labda mfano ingekuwa na nchi, kwa sababu kama Afrika Kusini ama Nigeria ni sehemu ya Afrika na zinaonekana zina nguvu na ushawishi katika nchi za Afrika, kwa nini zisiingie katika kuwa wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama? Vivyo hivyo kuna nchi kama India ambazo zina ushawishi mkubwa na zina nguvu duniani kwa hivi sasa.
Kwani tafsiri ya kuwa mwanachama wa kudumu ni nini? Kwa nini tusiwe wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja
Wale wanachama wa kudumu walipewa hadhi ile kutokana na zile nchi kuwa ndio zilikuwa za kwanza zilizokaa kutengeneza Umoja wa Mataifa.
kutengeneza kesho? Sasa tunakuletaje leo wewe wa kudumu wakati hukushiriki mchakato?
Mambo lazima yabadilike. Mambo, kwa sababu unajua hivi vitu vinaenda kwa wakati pia.
Sasa kama ni kubadilika, maana yake unabadilisha hata hiyo sura kwamba huna sababu ya kuwa kama unataka kuwaingiza wengine, sio?
Basi unatoa hiyo hadhi ya kudumu
Hadhi ya kudumu inaweza ikaendelea kuwepo, lakini tafsiri ya hadhi ya kudumu sasa inaweza ikabadilika.
ikabadilika.
Sio kwamba inaweza isiwepo. Tafsiri ya hadhi ya kudumu inaweza, kwa sababu ni lazima tuangalie washiriki wa kikanda. Huwezi ukaizungumzia Marekani, huwezi ukaizungumzia Ufaransa, China, Uingereza. Unaiondoa Ujerumani ambayo katika Ulaya ndio nchi ambayo ina EU yenyewe ndio ina mchango mkubwa kuliko hata Ufaransa. Kwa unaweza ukaona unapoizungumzia Ulaya yenyewe unazungumzia roho yake ni Ujerumani na Ufaransa. Ufaransa yumo katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, lakini hapo hapo unahitaji Ujerumani kuwa ni nchi adui.
Adui.
Hii sio Baraza la Usalama na sio muongozo wa kimataifa. Kwa hiyo lazima kuwepo mabadiliko, hili Umoja wa Mataifa ufanywe sasa, hasa Baraza la Usalama liwe la kikanda, kwa maana ya kwamba wale wanachama wa kudumu wao wanatoka nchi za kikanda. Mfano nchi kama Brazil, Amerika Kusini ina ushawishi mkubwa. Kwa nini hii isiingie kwenye, kwa sababu linapokuja swala la utatuzi wa mgogoro ambao unaihusu bara fulani, hiyo nchi lazima tu kama inaona huu utatuzi hauwezi kuleta hili azimio haliwezi kuleta utatuzi wa kudumu katika mgogoro huu, lazima itapiga kura ya hapana. Kwa hapo unaweza ukaona kutakuwa kuna msawazo katika Baraza la Usalama na hatimaye Umoja wa Mataifa wenyewe. Lakini hivi mataifa haya ambayo yanaona maslahi yao sasa yanaingiliwa na China yanakaa na kuamua hatuwezi tukafikia mwafaka. Tumeona hayo katika nchi ya Afrika Kusini hivi karibuni.
Nakushukuru sana.
Pia tumeona nchi kama Marekani imekuwa ikijaribu kusema kinachojiri Afrika Kusini sawa sawa na genocide, kwa maana mauaji ya kimbali. Unapoitafsiri mauaji ya kimbali unatafsiri kwa mkataba wa Roma mwaka 97 nafikiri kama sio 98, ambao umezungumza katika ibara ya 5, unazungumzia kesi ambazo zinapaswa kupelekwa ICC. Je, kinachojiri Afrika Kusini kweli kinapaswa kupelekwa ICC?
Hakina viwango hivyo.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kutokupoteza ushawishi, wanatafuta namna sasa kuweza kushika mataifa ambayo yanaonekana na nguvu katika mabara mengine ili sasa wajaribu kurejesha ushawishi wao.
Kutengeneza ushawishi mpya.
Ndio.
Nikushukuru sana basi mwalimu kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo katika Morning Trumpet. Asante sana.
Asante sana.
Leo hoja kubwa ambayo imetuleta pamoja ni ushawishi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Uko wapi katika utatuzi wa mgogoro? Hoja hii inakuja katika kipindi ambacho mgogoro wa Yemen unaendelea kuchukua sura mpya baada ya wapiganaji wa Houthi kukataa kukaa meza ya usuluhishi chini ya Umoja wa Mataifa, na hasa walipokataa pia hata kupanda ile ndege ya Umoja wa Mataifa. Haya ndio yametuleta pamoja na Abbas Mwalimu, nakushukuru sana kwa mara nyingine.